This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuleta neno kulingana na vile Roho Mtakatifu ameweka ndani ya moyo wangu, igniting the fire through prayer. Tunaangalia kitabu tunachokipenda sana cha Wafalme wa Kwanza chapter ya 18 na mstari wa 30. Hallelujah. Maybe niruke nianze 36, nitaongea kutoka 30. Kutoka 30 ni mahali Elijah, fungua tu 30 nitaiongea alafu nitasoma kutoka 36. Ni pahali ambapo Elijah alipo tumana kwa mfalme Ahab, akamwambia wakutane kule Karmeli. Na watakapokuwa pale katika mlima wa Karmeli, alete manabii wake ili ya kwamba watoe dhabihu, na akawaambia watu ya kwamba waweze kutoa dhabihu zao hapa na yeye atatoa yake upande ule. Na Biblia inasema ya kwamba kukafanyika hivi, wakakuja manabii wengi kama 400 na kulikuwa na spectators wengi sana. Lakini akawaambia ya kwamba leo tutajua ni Mungu gani ambaye ana uwezo na ana nguvu. Kwa sababu ile njia tutajua nayo ni ya kwamba mkishatoa dhabihu msiwashe moto. Tutaomba Mungu, nyinyi muombe Mungu yenu na mimi niombe Mungu wangu. Ule Mungu atakayejibu kwa moto, huye ndiye nini? Huye ndiye Mungu. Na Biblia inasema mstari wa 30, Elijah akafika mahali akarepair the altar. Hallelujah. Na alipo repair the altar na akawaita watu ili waweze kumkaribia. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni sign ya kusimamisha madhabahu katika ulimwengu wote wa Israeli nyakati ile ule ambao ilikuwa imeanguka. Sio tu hiyo focus haikuwa kwa hiyo madhabahu hayo tu ambayo Elijah alikuwa ana repair, lakini ilikuwa ni symbol ya kusimamia madhabahu yote. Kama vile sasa uko hapa, sio tu your need unasimamia, unasimamia need ya mwili wa Kristo. Yale maombi naomba si yako tu wewe mwenyewe, lakini ni maombi ambayo yanasimamia mwili wa Kristo. Nataka kuongea kwa mapasta na waombezi walio hapa. Ministry ya uombezi, neema yake haifanyi kazi kwa nguvu na uwezo saa ile iko personalized. I need somebody to catch up what I'm saying. Ati ya kwamba utafungaga tu kwa sababu kufunga ni sababu ya own problem, your own need. Sababu ina level fulani hiyo ya ubinafsi. Na nikwambia kwamba Mungu he doesn't function katika level ya ubinafsi. Ana function katika level ya mwili. Bwana asifiwe sana. Uombezi ambao ni uombezi ambao wenye baraka ni uombezi ambao uko focused kwa mwili wa Kristo. Uombezi, muombezi, intercessor wa kujiombea yeye mwenyewe hajafika kiwango cha kuweza kutikisa ulimwengu wa dunia na ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. Anadwell na kaulimwengu kadogo. Muombezi tu anaombea tu, focus yake ni kanisa yetu ijae, lakini hana kingdom mentality. Muombezi huyo hawezi ku release power ambayo itatisha madhabahu ya hii dunia. Bwana asifiwe sana. Hapa ndipo sasa nimesema kwamba Elijah akarepair the altar. Hiyo altar ilikuwa representative ya madhabahu yote. Unajua at that time madhabahu yote ya Mungu yalikuwa yamenajisiwa, madhabahu ya Mungu ilikuwa imeharibiwa. Lakini sasa akaja akairepair. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 31 tusome, sababu nimezungumza hiyo. Elijah took 12 stones, one of each of the tribes descended from the Jacob to whom the word of the Lord had come, saying, your name shall be Israel. So whatever Elijah was doing at that particular time was a representative of the entire children of Israel. And this scripture supports what I have just said.
Wandugu, hatujaitwa tu kuombea ka kingdom ketu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Siku moja rafiki yangu Mungu alinituma kwake, walikuwa na a lot of conflict katika kanisa lao, na alikuwa anapigwa sana. At that time he was a church elder, lakini Mungu alikuwa ameanza kumuinua na moto wa Roho Mtakatifu. And nikisema moto wa Roho Mtakatifu namaanisha kwamba ni hali ambayo Mungu anajidhihirisha na njia isiyo ya kawaida katika maisha yako. When I talk about revival, ni wakati Mungu anajidhihirisha na njia isiyo ya kawaida. Tukisema moto wa Roho Mtakatifu ama revival, tunasema ni wakati ambapo Mungu ana manifest presence yake katika njia ya matisho ya ulimwengu, anatisha ulimwengu. Ni wakati ambapo anafanya mambo ambayo yata draw attention ya watu to himself, not to you, not to your dini. Ni wakati Roho wa Mungu anakutumia kudraw attention ya watu to God. Praise the name of the Lord. Na hii sasa ndio nataka tujikosoe wenyewe tuseme kwamba sasa ile tunaomba revival, tunaomba kanisa yetu iwe na revival. Lakini ile revival inatokana kwa Mungu na kwa Roho, through Roho Mtakatifu, ni ile ambayo inarejeza watu wote mawazo yao, fikra zao na heshima zao kwa Mungu. Sasa huyo ndugu alikuwa anainuliwa na Mungu na njia kadhaa, na sasa vita ikainuka, alafu Mungu akanitokea kwa maono. Akanizungumzia, akanionyesha kanisa ya huyo ndugu, ile kanisa yao ilikuwa kanisa ya mbao. Nilikuwa nimehubiri huko mara nyingi, so I knew about it. Hivi ilikuwa tu inabakia, inatoshea tu ile form, ina bench ya kukalia watu 9 10, upande moja njia ya 1 meter na upande mwingine form nyingine. Kwa hivyo ni kitu kembamba na kalikuwa tu kamefika tu pale. Yeah. So, kwa hivyo it was a small thing. Mungu akanionyesha hiyo kanisa yao na huyo ndugu, akaniambia huyu ndugu nataka kumtumia, lakini sitamtumia kwa hii kanisa. Okay? Yeye anapigania hii kanisa na mimi sitaki kumtumia kwa hii kanisa. So after a few days nikakutana naye Nakuru town, nikamuita pale kwa hoteli. Nikamwambia Mungu amesema uache hiyo vita. Anataka kukutumia na hata kutumia kanisa hiyo yenu ya mbao. I was a bit radical. Nikamwambia Mungu hawezi kutumia kwa hiyo kanisa kadogo kanakaa kama ngudi, kama mkono. Mungu anataka kukutumia na njia kubwa. Unajua hakuna kiwingu kiliteremka niliposema hivyo tuku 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 tuku. Lakini something clicked in him. Hallelujah. Alafu baadaye aliwacha hiyo vita na akatoka mahali hapo. I want to tell you, mwaka huu haukukwisha, nikasikia ameanza kuitwa ng'ambo. Nikasikia ameanza kufanya makrusade hapa Kenya. Nikaanza today tunakutanaga tunacheka, namwambia gorira kitu, nunulie mimi kitu. Mimi ni mnabii. Mnabii anataka kushiba kidogo. Sababu sasa Mungu amembariki hii Kenya na makanisa mengi. Today ana makanisa mengi na sina kanisa hiyo ya mbao. Yes, makanisa yake nimeenda zingine kubwa kubwa. Sasa tunakutanaga na namwambia Mungu alisema hawezi kukubariki katika kanisa hiyo kidogo inakaa kama I don't know feast, you know? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sasa Mungu anafikiria mambo ya revival, anafikiria juu ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. So here hata leo ndugu na wadada, tunapokuwa katika mwezi huu, nataka tu kusema hivi ndugu na wadada, Mungu atakuinspire kuombea ulimwengu, kuombea Kenya. Utakuta Mungu anakudivert. To need twako ni kitu kidogo sana katika ufalme. Uto Mungu anakupea kama zawadi. Hallelujah. Elijah akarepair the altar ambayo ilikuwa na represent wana wa Israeli. Mpaka tutakapo rise wa ndugu na wadada, tutakapoinuka sisi wote, tutoke level ya village intercession ya, I'm sorry if I'm being a bit rough to some people. Village is not bad. I mean a small area. Unaona? Mpaka tuta rise up tufike level kama hii ya Elijah, where ya kwamba anasimamia manabii wote waliotoroka, anasimamia manabii wote waliojificha. Wote hawangejitokeza wakati huo, lakini yeye akajitokeza kwa niaba yao. Sasa Elijah akawa anapigana vita vyao, mpaka muombezi utasimama katika level ya kupigana vita vya wale wengine, mpaka ufike level ya kupigania kanisa lote la Kristo. Hapo ndipo level yako inapanda.
Mtu anisaidie kusema amen. Sasa tuko hapa Mizpah tunaomba, lakini hatuombei hizi four walls za Mizpah. Our focus haiko tu hapa, our focus iko mambo makubwa katika nchi ya Kenya. We look forward Mungu kuinua watu katika nchi ya Kenya. We look forward Mungu kufulfill his prophetic desire katika nchi yetu ya Kenya. Oh, hallelujah. We look forward Mungu kufanya mambo makubwa yasiyo ambaye haijatokea, I mean, haijaingia katika mawazo ya watu, mambo hayajaingia katika fikra za watu, mambo watu hawajaona. We look forward great and big things, Bwana. Hallelujah. Ningependa a better hallelujah. Yaani tunasema hallelujah ni kukubaliana. We look forward for better thing. Sasa ninaombea kanisa yako dada, ninaangalia hiyo kanisa iki encompass your geographical area na ipite mipaka. Baraka za Joseph, akaambiwa wewe ni mtu wa baraka. Ni baba yake alimbariki hivyo ya kwamba mazao yako yana grow. Wewe ni mti uliopandwa kando kando ya mto, una grow na matunda yako yametanda ukutani. Ni Yakobo alibariki Joseph hivyo. Sasa lazima tu grow, tuombe tukijua kwamba sisi tumepandwa pahali penye rutuba, lakini effect na faida ya maombi yetu yanafaidi watu wengine. Hallelujah. Hata wale hawajaitanishwa na sisi. Praise the name of the Lord. Sasa tunaona Elijah, tuendelee hapo 32, 33 ili tufike haraka 36. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa twende 33, akaijenga ile madhabahu, akazipanga zile kuni ya twende 34, inasema akasema wamwage maji katika ile dhabihu, wakamwaga maji, akaweka trench, akasema fanyeni tena, wakamwaga ile maji. Unaona? Sasa kile anafanya, anainua stake, you know what I mean? Anainua level, the playing ground. Ndugu na wadada, wacha kuplayaga hapa sakafu sakafu. Watu wa mpira ndio wanasema mpira wa juu juu. Lazima ujue kupiga mpira wa juu juu. Iko tu mambo mengine hatutakusaidia. Huyu mtu wa Mungu Elijah akasema sawa, si Mungu wenu ameshindwa, sasa ni mimi. Lakini hakuanza hapo ameshindiwa. Aliwaambia leta maji, mwaga kwa hii dhabihu, leta maji ingine, mwaga. Kuni zikaloa maji, mawe yakaloa maji, dhabihu ikaloa maji. Akainua kiwango cha mchezo. Lakini wandugu wa dada, wacheni tuinulie shetani kiwango. Kwanza sisi Wakristo wa Kenya, wacheni tuinulie shetani kiwango mpaka kama siku hizi vile wanasema, kama wanasema watu hawezi ponya, wacha Mungu afanye kitu na maisha yako. Mimi naomba Mungu afufue mtu na maisha yako. Mungu afanye kitu, awaaibishe. Brethren, lazima tuinue standard. Yes. Lazima tuinue standard. Huyu Elijah, Biblia inasema kwamba akainua standard. Hallelujah. Na Biblia inasema ya kwamba akasema hata mwageni mara ya tatu, wakamwaga mara ya tatu. You can imagine vile maji yaliyojaa, the Bible inasema and the water ran, ikazunguka mahali pale, ikaloesha pale kwa madhabahu. Mstari wa 36 Biblia inasema ya kwamba mstari wa 36, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Hiyo ni maombi. Hallelujah. Sasa hiyo ameshainua standard. Yes. Lazima level yetu ya fasting to rise up standard. Lazima commitment yetu katika mwezi huu tuinue kiasi, wandugu na wadada. Lazima dedication yetu katika maombi ya inuke kiasi. You know what I'm trying to say ni ya kwamba kama wewe una fastigi na mili moja, kwa nini usifasti moja na nusu? Kwa nini usifasti mbili? Praise the name of the Lord. Kama siku hizi 21 ama 30 unalalaga tu nyumbani, kwa nini usiteue siku mbili tatu every week utalalaga? Wacha nianze siku moja utalalaga kwenye nyumba ya Mungu. Tuwe na watu watatu wanne wanalala kwa nyumba ya Mungu. Tuinue tu kiwango. Kiwango tu. Ati utatoka job, umeweka nguo zako kwa bag, unaingia Mizpah. Kuna maji na kuoga kila kitu na ni moto everything, unalala wiki nitalala mbele za Bwana.
I can't forget wakati fulani Roho Mtakatifu alitusukumia mimi na wewe tulikuwa naomba nao. Ati tulikuwa tunafanya job. Alafu jioni tunaenda kulala msituni huko Menengai Crater. Na saa 11 niko kwangu naoga, na saa 1 niko job. Na hakuna mtu anaweza jua. Niko fasting yangu siku zangu 30. Hiyo ni kuinulia shetani kiwango bwana. Kile awezani na wewe. There is a level ukiinua mapepo hayatawezana na wewe. Lakini ukikuwa ni ya kwamba wewe ni mtu hapa sakafuni, kuogelea hapa sakafuni. Sasa unajua wengine kama sisi tunajua tu maji ya karaya. Tukienda huko Mombasa, watu wengine wanafanyaga chebere huko ndani. Sisi tunakuja hapa ufuoni tunapika pika maji, tunaambia watu tumetoka Mombasa ati tumeoga. Mungu atusaidie. Lazima tuinue viwango. Lazima tu step one step further. Lazima tuinue kiwango ambacho shetani hawezani nacho. Hallelujah. Elijah akainua kiwango ambacho shetani hakuwezana nacho. Wandugu na wadada, nimesema hivi, inua kiwango kiasi. Kama wewe ni wa siku moja, fanya siku moja na nusu. Kama wewe ni wa siku mbili, kwa nini usifanye 3 kwa wiki? Yes. Kama nyinyi kanisa ni watu 50, kwa nini msigawane kila siku na watu wawili watatu, wawili watatu, wawili watatu? Yaani tufunge kamba ya maombi. Kuna wale ambao ni deep swimmers. Hao wataenda siku 30 hata wakuli na wakunywi, sawa. Ni sawa, hakuna vita. Kitu ile mzuri ni roho ziwe kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Elijah alijua formula ya kuignite moto wa madhabahu na njia ile ambayo hakutakuwa comparison. Wandugu na wadada, nataka kusema ya kwamba lazima tujue kuna njia zile ambazo tukiziinua hata mapepo hayatawezana na sisi. Yesu akakaa siku 40 jangwani katika maombi, akainua kiwango mpaka mapepo shetani alipokuja alishindwa kumatch his level. Alijaribu, mara ya kwanza akakuja akamwambia, ya pili, ya tatu, akachoka. Kuna level ukiinuka, ukiinua standard yako, nasema wewe mwenyewe, this is you. Ukiinua shetani atachoka, awachane na wewe. Lakini kuna level ama area mnaweza kaa, ndugu na wadada, unakuwa wimbo yako ni kwamba mimi naishiki dunia hii na shida na taabu. Kuna Wakristo wengine wanaishiki dunia hii si kwa taabu, wanaishiki kwa ushindi. Hata sasa hawaingii kwa maombi ati kwa sababu ya kushindwa. Hapana, because tukiangalia mtu wa Mungu Elijah, yeye si kushindwa, alikuwa ameshindwa. Wale wengine walikuwa wamejificha, lakini yeye alijitokezea. Kwa hivyo yeye hakukuwa level ya kushindwa, yeye alikuwa level ya ushindi na alikuwa amejua atafanya nini. Wandugu na wadada, leo nakuja kuwa challenge katika jina la Yesu, nikiwaambia kwamba kuna maombi na maombi. Kuna maombi haiwezi kutoa inzi kwa ugali, hata useme ishindwe haiwezi kushindwa, lakini kuna kupumua tu kwa maombi, inzi itapotea. I hope somebody understood what I said. Sasa tunaona huyu mtu wa Mungu ati wakati wa jioni, wakati wa ibada, akasimama akasema, "Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli." Unaona, kitu cha kwanza ni ile nilisema, wandugu na wadada, maombi yetu lazima yawe ni ya kutukuza Mungu. The focus, thank you my brother pastor. Focus ya maombi yako lazima iwe si ya kujitukuza, si ya ushindi wa kibinafsi, si ya kutisha kanisa lile ama kutisha kanisa lile lingine, si ya kutisha wandugu na wadada. Lakini wandugu na wadada, focus yetu kubwa ni ya kumtukuza Bwana. Haleluya. Mungu akiponya tunatukuza Bwana. Kanisa likiinuliwa, Bwana anajitukuza. Lazima maombi yetu yawe best namba moja na kutukuza Mungu. Lazima tutafute njia zozote zile ambazo maombi yetu faida yote inamrudia Mungu. Mtu aseme amen. Nirudie hiyo statement because it's very important. Lazima tutafute njia yoyote ile. Our sacrifice, our dedication, our commission, wandugu na wadada, iwe ni ile ambayo tunatafuta utukufu uwe kwa nani? Kwa Mungu Baba. Na kwa hivyo hata mwezi huu ambao tunaomba pamoja, wacha iwe ya kwamba una examine kile ninaombea ni kwa faida yangu ama ni kwa faida ya utukufu wa Mungu. Kile ninachoombea ni shida zangu ama ni shida za utukufu. Let me give you a good advice. Wakati mwingine fanya hivi, sahau na shida zako, chukua shida za Mungu kama zako, usimame na shida za Mungu. Chukua need za kanisa, that's what I mean. Chukua need za mwili wa Kristo ziwe need zako.
Si ya kwamba hauna yako, yako weka kando, chukua za Mungu. Praise the name of the Lord. Why I'm saying this, nitarefer huyu mtu wa Mungu anaitwa Elijah. Elijah alijua Jezebel na Ahab wanatafuta makuhani, I mean manabii wawaue, na walikuwa wameua. Lakini yeye alikosa kujihurumia, akajitokeza. Akajitokeza. Hallelujah. Akajitokeza kuhatarisha maisha yake. Akajitokeza. Kwa sababu gani? Ili Mungu wake ajulikane ni Mungu. Sasa hiyo ndio maombi anaomba Mungu na ijulikane. Sasa alikuwa amequalify. Listen brethren, kuna watu wengine they are not qualified katika maombi yao. Hawaja qualify, hawajapita laini ya kukubalika. Sababu mambo yao yote ni hawa binafsi. Mambo hayo yao yote ni kujijenga hawa wenyewe. Mambo hayo yote ni kujipendekeza hawa wenyewe, ni kucompete na hawa wenyewe. Lakini Elijah alikuwa amepita level. Amepita level ya kuogopa kifo, amepita level ya kuogopa Jezebel. Akasema mwambie Jezebel akuje na manabii wake wote tukutane Karmeli. Lakini ndio makusudi kubwa ya Elijah ni atukuze Mungu. Ndio maombi yake yanaenda hivi: Mungu na ijulikane ya kwamba hapa Israeli hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Hallelujah. Hata sisi maombi ya mwezi huu wacha iwe focus. Whatever we are praying, we are praying that the fire of God may come down. Watu waokoke. Watu wanaokoka nini? Kingdom iongezeke. Sio kanisa letu iongezeke. Hallelujah. Tunataka watu wafunguliwe. Sio kwamba tuweze kuvuta cloud, lakini tunataka watu wafunguliwe ili ufalme wa Mungu uenee. Hallelujah. Wacha kila mtu na kipawa chake kiweze kuchochewa. Hallelujah. Unabii wa Elijah aliuchochea kwa njia hii moja ya kumtukuza Bwana, kwa njia hii moja ya kumtukuza Mungu. Praise the name of the Lord. Kile pia alikuwa anafanya, ndugu na wadada, alikuwa anakoroga mbingu, i release moto. Hallelujah. Wandugu na wadada, moto hauji tu, unakuja kwa watu wale ambao Mungu amewapima. Ameona ya kwamba namba moja, wamemalizana na ubinafsi wao. Wamemalizana na ubinafsi wao. Wamechukua business ya Mungu kama business yao. Wamechukua kazi ya Mungu kama ni their first priority. Watu ambao wamesahau need zao, wamechukua need za Mungu. Kuna watu mwezi huu hawataombea needs zao, wanaombea needs za kingdom. Tukipita huo mtihani, wandugu na wadada, hapo ndipo utaona moto wa Bwana unashuka nchi hii. We need to, kanisa la Kristo, we need to pass that test ya kwamba all of us, we have the business of the kingdom of God at heart. Nimeona kanisa yetu jirani vile wanaendelea. They need a prayer. They need to, tunatakiwa kuwasimamisha. We see our neighbor wanatakiwa kuokoka. We pray for them. Hallelujah. Sasa nitawacha kuombea ndugu yangu mlevi, nitawacha kuombea dada yangu, nitawacha kuombea mama yangu na baba yangu. Naombea need za kingdom. You understand what I mean? Hiyo ndio level, threshold lazima tupite kama tunahitaji moto wa Mungu. Hiyo ndio inachochea moto. Elijah namba moja akawacha kujililia, akajitokeza, akahatarisha maisha yake. Hiyo ni kusacrifice, akasacrifice maisha yake. Warumi 12 mstari wa kwanza, offer your body as a living sacrifice. Sasa hii huyu mtu wa Mungu haikuwa sacrifice sababu itakufa, lakini aliitoa as a living. Kwa hivyo ndugu na wadada, mambo ambayo yanatuzunguka yanatutisha, haya ndio ambayo tunasimama mbele yake, tuna offer our bodies as a living sacrifice. Hallelujah. Huyu mtu wa Mungu, wandugu na wadada, akachochea moto wa madhabahu yake kwa hiyo njia. Alafu akasema kwamba na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. The next level ni ya kwamba akaomba Bwana na ijulikane. Wacha nikuambie, wakati unachochea moto wa madhabahu, wakati unachochea moto wa madhabahu, huo moto unapokuja hautatambulisha tu Mungu, utakutambulisha hata wewe. Praise the name of the Lord. Ulianza na wewe kubeba mzigo wa mwili wa Kristo. Ilianza na wewe kusacrifice sababu ya mwili wa Kristo. Lakini matokeo haitatukuza tu Mungu, bali itakutukuza wewe. Praise the name of the Lord. Na mwezi huu nataka kusema ya kwamba Pia maombi ambayo tunaomba, wandugu na wadada, ni maombi pia ambayo yanakuja ku frustrate ufalme wa adui yetu shetani. Maombi ya Elijah, wandugu na wadada, yalichochewa yaliposhuka, moto wa Bwana uliposhuka. The next verse ndio inasema nini? Tusome the next verse. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umeyageuza mioyo yao wakurudie. Twende verse ingine. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaitekeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifundifundi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Praise the name of the Lord. Wakati Elijah alipita hiyo threshold ama huo mpaka, maombi yake hayakuwa tu yanamtukuza yeye, lakini pia number 3, nimesema ya kwanza yamtukuza Mungu, yakamtukuza Elijah. Number 3, yakafrustrate madhabahu ya kishetani. Wacha kufrustrate watu, yakafrustrate madhabahu ya kishetani. Imagine moto ulipokuja ulichoma tu madhabahu ya Elijah. Moto huo ulipochochewa ulichoma tu madhabahu ya Elijah. Hallelujah. Madhabahu ya Baali ikawachwa pale, haina moto. Watu wale walikuwa wamekuja wakawa wana shout, Mungu ni Mungu. Kwa sababu wa ndugu na wadada, people need to see the effect of the fire of God in you. People need to see. Hiyo ndio wanaheshimu, si wewe, si majina yako, si utajiri wako. Hallelujah. Watu wanahitaji kuona effect ya moto wa Mungu. Sisi tunatetewa na effect ya moto wa Mungu. Moto huo uliposhuka, wandugu na wadada, ukafrustrate ufalme wa Jezebel. Jezebel anasimamia ufalme wa mapepo, anasimamia wafalme wa mapepo. Wandugu na wadada, kuna a higher level. Sio tu kudeal na manabii hawa wa Jezebel, lakini we need to go to a bit higher level to deal na wafalme wao, wafalme wa mapepo, wale wamepewa regions to control. Biblia inasema katika Waefeso kwamba hii dunia inatawaliwa na hawa mapepo katika regions. Inasema kwamba wanatawala katika nguvu za kipepo katika ulimwengu wa giza. Hawa ni wachawi na washirikina. We need maombi yetu ya move kutokana na hawa watu tunaona hapa, iguze power zile zinawa control, na hiyo iwezi patikana mpaka wakati sisi wenyewe tutakapoweza kucharge moto wa Mungu kutoka mbinguni. Haleluya. Tutakapoingia katika maombi ambayo yatafungua milango ya mbinguni, moto wa Mungu uweze kushuka. Kile watu wanataka kuona ni result ya moto wa Mungu. Unapoonekana, wafalme wa kipepo hawawezi ongea. Hawawezi ongea. Wala watu wanapigana na wewe katika mtaa wa kwenu, wakiona effect ya huo moto hawataongea tena. Biblia inasema watu wote waliokuwa wamekuja katika context hiyo wakachomoa mapanga, wakarudi upande wa Elijah, wakashika manabii wa Baali wakawaua. Walipokuja hawakuwa upande wa Elijah, walikuwa upande wa Baali, walikuwa upande wa Jezebel. Lakini walipoona ya vile Mungu amefanya, wakageuzwa mioyo. Wandugu na wadada, we are here to turn the hearts of the people except the devil. Did you hear what I said? We are here to turn the hearts of people except the devil. Hatujali mchawi amekuwa mchawi miaka ngapi, lakini tunaomba Mungu aweze kuturn moyo wake. Hatuna shughuli na shetani, amewekewa moto wa milele. Lakini mwanadamu wote katika hii dunia anapoona nguvu za Mungu, anapoona upito wa Roho Mtakatifu, anapoona the supernatural hand of God, atageuka moyo wake. I want to believe maombi ambayo tunaomba mwezi huu yatachange mioyo ya watu wengi. Hata maagent wa shetani tunatarajia kwamba watakuwa changed. Hata watume wa shetani watakuwa changed. Ufalme wao utakuwa frustrated. Imagine kazi ile walikuwa wamefanya, kujikatakata, kutoa damu, kupiga kelele, ikawa kazi bure. Leo katika jina la Yesu, Hatujali wamepiga kelele namna gani, hatujali wamechinja mbuzi ngapi ama kondoo ngapi, hatujali kile wamesema, hatujali kule wamelala. Pengine wanaweza kuwa wamelala nje wakitembea usiku wakiwa uchi. Haitutishi hata wakipitia kwangu nje, sawa. Siku inakuja ya moto wa Karmeli kushuka, lakini bado sasa tuko katika maombi, tuko katika maombi wa ndugu na wadada. Usipigane na watu, wacha hadithi mingi, wacha kupingana na watu, wacha hadithi nyingi, wacha wazungumuze, wacha waseme watu hawezi pona. Si tunajua wanaweza pona. Nani anaweza kupingana na sisi? Hakuna. Lakini moto wa Bwana ukishuka, atafunga mdomo, atageuka, atakuwa ni wa upande wa Mungu. Inua mkono wako katika jina la Yesu. Tunaombea waombezi wote in the name of Jesus, kuwe na nguvu ya kuweza kurelease power za Mungu ambazo zitafrustrate ufalme wa shetani, ufalme wa wachawi, ufalme wa washirikina, wale wanatembea usiku uchi, wale wanalala misituni. Leo katika jina la Yesu tunawapea notice ya kwamba kanisa la Bwana liko katika maombi, liko katika maombi. Tunawapea notice in the mighty name of Jesus ya kwamba aibu yenu imekaribia. Na leo katika jina la Yesu tunatangaza hata ufalme wenyu uko karibu kwisha. Oh, wajumbe wa shetani, oh, watu wa Mungu waliotumiwa na shetani, wote watageuka in the mighty name of Jesus. Wacha tutangazia nchi ya Kenya ya kwamba moto wa Bwana unashuka katika jina la Yesu, unashuka kila maeneo, unashuka katika kila kanisa, unashuka katika familia, unashuka barabarani, moto wa Bwana. Tuombe katika jina la Yesu. Bwana atuinulie kina Elijah wetu, Elijah wa Mungu ainuliwe katika nchi ya Kenya. Elijah wa Mungu ainuliwe katika nchi ya Kenya, ainuliwe vijijini, vitongoji za barabara, ainuliwe kila mahali. Elijah wa Mungu. Rapaka rabo shalaba repelebe shatalaba sekarabo shetelebelebe rapakarabo repelebe rapakaraba. Elijah akalia akasema, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Wacha tuite mbinguni, tutambie Bwana, ijulikane Kenya ni nchi ya unabii. Kenya ijulikane ni nchi kuna waamini. Kenya ijulikane watakatifu wako wako Kenya. Kenya ijulikane kwa ishara na miujiza ya kwamba kuna watu wa Mungu leo katika jina la Yesu. Ewe Mungu, kutoka juu mbinguni, kutoka juu mbinguni, tikisa nchi ya Kenya na moto wa madhabahu. Tikisa nchi ya Kenya na moto wa madhabahu. Oh, tikisa Baba, tikisa Baba, tikisa Baba, tikisa nchi hii na moto wa madhabahu. Wacha wapinga Kristo, oh, waone kwa macho yao ukitenda Bwana. Wacha wapinga Kristo waone na macho yao. Wajumbe wa wapinga Kristo, wajumbe wa wapinga Kristo, wanadamu wapingamizi wa Injili takatifu, wacha waaibike. Leo tunasema ufalme wao utikiswe, ufalme wao utikiswe. Tunasema ufalme wao utikiswe in the mighty name of Jesus. Rapakarabo repelebe shatalaba shetalaba repekaraba repelebe roporobo shatalaba repekaraba repelebe shatalaba raparaba. Thank you Jesus. Wacha tuombe ya kwamba nguvu za maombi za mwezi huu zifrustrate nguvu za wachawi na washirikina. Nguvu za wachawi zinasimamia madhabahu ambayo inaoppose nguvu za Bwana. Wachawi inasimamia wale ambao wamekuwa blinded by the devil. Watu wetu wanadamu wamekuwa blinded by the devil, wamekuwa viziwi, wamefungwa masikio na shetani, wanakanusha ukweli wa Bwana. Leo tunasema nguvu za Bwana zishuke, wafunguliwe macho yao, waone moto wa Bwana, masikio yao yafunguliwe, wasikie mbingu ikiguruma, wasikie mbingu ikiguruma, wasikie mbingu ikiguruma. Rapaka raba raba ropolobo shalaba repelebe raparaba repelebe. In the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you Jesus. Kumbuka katika kitabu cha Mitume 13, Paulo alipoanza kuhubiri mstari wa 6, anakutana na mchawi ambaye alikuwa amecapture mawazo ya mfalme. Ati mfalme hawezi ona ukweli wa neno, hawezi kuona ukweli wa Injili. Oh yes, I hope you understand what I'm talking about. Lakini Paulo Alikuwa ametoka Antiokia, alikuwa amechochea kwa maombi. Biblia inasema mwaka mzima walikaa kule kwa maombi, mpaka Roho akasema niteulieni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowatengea. Alipofika mji huo, huyu mchawi akajaribu ku confuse mfalme ama vile alikuwa amezoea, lakini moto wa Bwana uliokuwa ndani ya Paulo haungemruhusu. Oh, hallelujah. Tunasema nchi hii kusimame roho ya Paulo, kusimame roho ya Paulo in the mighty name of Jesus. Kinyume na kila mchawi, kusimame watu wamemiminiwa moto wa Bwana wa kupingana na wachawi na washirikina wanaonena uongo, wanaoleta confusion kwa utawala in the mighty name of Jesus. Tunasema in the name of Jesus, in the name of Jesus, nchi hii ni ya Mungu, nchi hii ni ya unabii. Leo tunapingana katika jina la Yesu na kila mchawi na kila mshirikina kutoka mlima wa Bwana. Tunapingana na kila mchawi na kila mshirikina in the name of Jesus. Tunasema moto wa Bwana uwachome, moto wa Bwana uwachome, moto wa Bwana uwachome, moto wa Bwana uwachome, uchome mipango yao, uchome ushirika wao in the mighty name of Jesus, in the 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 name of Jesus. Thank you, Jesus. Karapo shalaba selebelebe shalaba. Inua mkono wako, tangaza prophetically kama Paulo, kutoka siku ya leo, hawa wachawi maneno yao hayatabeba nguvu, hayatabeba nguvu. Hawa wachawi na washirikina, uchawi wao utakuwa bure, hautakuwa na nguvu. Leo we render them useless in the name of Jesus. Tunavuta nguvu zao chini, tunazisambaratisha in the name of Jesus, in the name of Jesus. Biblia inasema whatever we shall declare, mbingu itakubaliana na sisi. Tunatangaza kuanguka kwao, kuanguka kwao, kuanguka kwao. Tunatangaza kuanguka kwa wachawi na wapinga Kristo in the name of Jesus. Inua mikono yako. Tuko katika nchi yetu ya Kenya ambapo madhabahu ya ukabila, madhabahu ambayo yananena kinyume na Yesu, yanaanza kuzungumza zungumza na kupingana na Kristo na kutungana Kristo. Leo in the mighty name of Jesus, tuomba mbingu, tuomba mbingu kuwafungukia, either watubu or they will perish. Tunasema mbingu iwafungukie, iwaangazie na nuru ya ukweli. Tunasema watubu dhambi zao in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kule hawa ukutana usiku, wasikubaliane, wasikubaliane, wasikubaliane. Leo tunachochea moto kwa maombi haya. Tunasema moto wa mbingu, moto wa mbingu ushuke in Jesus name, ushuke in Jesus name, ushuke in Jesus name, in the name of Jesus. Rapakarabo, repelebe shalaba, repekarabo, rapalaba shalaba sekarabo, rapakarabo, repelebe shantalaba sekerebe, rapalaba setalaba shikelebe, raparaba shalaba, raparaba shatalaba sekerabe antolobo shalaba, raparaba shetelebe shatalaba sekarabo, rapakarabo shatalaba, repelebe shantalaba sekaraba, raparaba shetalaba sekerebe, rapakarobo shantalaba selebe, rapakarabo, repelebe shantalaba sekaraba. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunachochea moto wa Bwana Kwa kutumia masaa mbele za Bwana kwa maombi yanayopenya, yanayopenya ulimwengu wa kiroho, maombi yanayopenya, wandugu na wadada, maombi yanayoombwa kutoka kilindini cha kiroho, maombi ya kiroho, maombi ambayo yanaombewa, wanaombwa katika kiroho. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. That's why we are on this mountain to pray, to pray. Tuchochee moto wa Bwana ushuke kwa uwezo katika nchi ya Kenya, ushuke katika jina la Yesu, ushuke katika jina la Yesu, ushuke katika jina la Yesu. Moto unaotofautisha madhabahu ya Baale na madhabahu ya kweli, moto ambao una consume uharibifu wote, uharibifu wowote, moto unao consume uharibifu wowote. Rapakarabo ripilebe shalaba ripilebe raparaba ropolobo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Nilisema mtu wa Mungu anaitwa Elijah akawaambia wamwage maji. Si kutakasa, walikuwa wanatakasa hayo madhabahu. Hapana, niliwaambia alikuwa na raise standard. Yale mambo ambayo yanafanya madhabahu yawe impossible to function yanaweza wekelewa madhabahu ya Mungu. Do you get what I'm saying? Yes, tunaishi katika maeneo ambayo nguvu za ule muovu zinafanya kazi ya kanisa iwe ngumu, inafanya kazi ya ministry iwe ngumu, inafanya maisha ya wandugu na wadada yawe ngumu. Watoto wameenda kwa pombe, wazazi wameenda kwa pombe, pesa zimekosa, nchi inakuwa na mambo yana magumu. Nchi kama hii yetu ya utume, sababu nchi yetu ni ya utume, shetani analeta mambo ambayo yatafanya maisha kuwa magumu. Leo tunasema hata mwage ndoo ngapi za maji, hata mwage uwezo gani ambao unaleta impossibility, tuko katika maombi, tuko katika maombi. Maombi tunaomba ya kwamba Bwana jidhihirishe katika nchi hii. Wacha tuombee nchi yetu, tuombee nchi yetu. Bwana jidhihirishe katika jina la Yesu. Release power ya moto ya kuconsume katika jina la Yesu mambo ambayo yanafanya utume wetu nchi hii uwe mgumu leo katika jina la Yesu. Oh Bwana, release the fire ambayo Bwana itakuwa na nguvu kushinda the impossibilities za shetani, ungumu ambao shetani ameleta. Oh Bwana mtakatifu, hautaweza kusimama moto wa Bwana. Biblia inasema moto ukashuka ukalamba mawe, ukalamba maji. Leo tunasema moto wa Bwana utushukie, utushukie, ulambe uzito, ulambe impossibility, uondoe kuchoka, uondoe madharau, uondoe chuki. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wacha tuombee, tuombee, tuombee wandugu na wadada. Kuna wandugu wanataka kuingia maombi, mambo mazito yako juu yao. Tunawaambia mutaomba, mutasimama, mutafunguliwa. Tuna release moto, tuna release moto. Kuna makanisa yanasikia ungumu wa maombi, tunasema tunawareleasia moto, tuwareleasie moto, tuwareleasie moto. Kuna Wakristo wa kawaida hawajui faida ya maombi, tunawareleasia challenge ya moto, tunawareleasia moto. Oh, moto uwaguze, moto uwaguze mpaka madhabahu yao, madhabahu yote ya Mkristo yaanze kuwaka moto. Haijalishi imenajisiwa na watu, haijalishi imenajisiwa na mapepo, haijalishi katikati yao kuna Freemason, haijalishi katika hayo makanisa kuna Freemason, hamwezi ziba moto wetu. Haijalishi katika makanisa hayo kumesimamishwa madhabahu ya ukabila, nyinyi hamwezi kusimamisha, hamwezi kusimamisha, hamwezi kusimamisha. Hizo makanisa zimemiminiwa usherati. Tunasema hata usherati hautasimamisha watu wa Mungu kuokoka. Imesimamishiwa, imemiminiwa wizi na ukora. Tunasema hamwezi, hamutaweza, hamutaweza. Leo tunawareleasia moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Rapakarabo repelebe shalaba Raparaba. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Tunawarilizia kila kanisa la Kristo, kila Mkristo Kenya. Wanasema Kenya is 80% Christian. We claim that number. We claim. Tuna claim mioyo yao. Tunaingia kwa bar, tunaingia kwa ulevi. We claim them. Tunaingia nyumba za makahaba. We claim them. We claim them. Ukahaba huwezi kuziba moto wa Bwana ndani ya watu. Mwezi huu wataokoka, makahaba wataokoka, wezi wataokoka. People will turn around. Rapaka raba. We release the fire. We release the fire kwa watoto wa nchi hii, Gen Z wa nchi hii, matineja wa nchi hii ambao wamenaswa na usherati. In the mighty name of Jesus, we release the fire, the fire of God. Usherati hautatunyang'anya watoto, hautatunyang'anya watoto. Dawa za kulevya hamtatunyang'anya watoto. Ulevi hamtatunyang'anya watoto. Tunapingana na nyinyi, tupingane nao, tupingane nao katika roho ya Elijah, tupingane nao, tupingane nao, tupingane nao, tupingane nao, tupingane na hayo mapepo. Haitatunyang'anya, haitatunyang'anya. Tunakataa, tunakataa, tunakataa. Rapakaraba repelebe, rapakarobo repelebe, sharaba repelebe, ropolobo. Wacha tuitishe moto wa Bwana kila sehemu. Hakutakuwa kanisa fugufugu. Tunakataa, tunakataa, tunakataa. Rapakarabo shelebe, raparaba selebe, rapalaba shalaba sekerebe.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.